Hata hivyo, tukiendelea na taarifa ambayo inafungamana na masuala hayo hayo ama athari za mgomo, ni kwamba hatima ya mgomo wa madaktari ikisalia kwenye mizani, mahangaiko ya wagonjwa hapa nchini yanaonekana kuongezeka kila kukicha. Mwanahabari Fridah Mwaka alikutana na baadhi ya wagonjwa wa saratani ambao wameingiwa na hofu ya kutopata matibabu licha ya kuwa mazingira waliomo hayahitaji masihara.
Msukosuko unazidi kutanda huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya tatu hii leo. Hali ya wagonjwa inazidi kudorora, wengi wakilazimika kutumia njia mbadala za kutafuta matibabu japokuwa kwa shida mno kutokana na gharama ya matibabu. Kutana na Jane Njeri, mama wa watoto wawili, ambaye kwa takriban miaka 3 amepambana na saratani ya matiti. Jane anadokeza kwamba mgomo huu wa madaktari ni hofu kwa wagonjwa wa saratani.
Kama madaktari wakigoma kama wasaidi yetu wa kansa, tutasikia vibaya sana juu kuna dawa haiwezi rukiswa hata one month na unatakikana uwekwe saa hiyo, ama hiyo month isirukiswe dawa ingine. Sasa itabidi tena urudishe mwanzo. Mi naomba tu serikali yetu Uhuru Muigai Kenyatta asikie tu huruma, wasikizane tu na madaktari.
Katika jengo hili la watawa mtaa wa Kawangware, zaidi ya wagonjwa 100 wanaougua saratani walikusanyika hii leo kupokea sikukuu ya chakula na mafunzo ya jinsi watakavyojikimu msimu huu wa korona.
Kwa sababu ya ile strike inaendelea ya madaktari, tumefikiria tukuje tuwaone na tuwape motisha ya biashara ili waweze kujimudu hata wakati huu. Kama hawezi kupata matibabu hospitalini, wanaweza kupata mapato kidogo na waweze kujinunulia madawa.
Baadhi yao wakisimulia jinsi mgomo huu wa madaktari umewaathiri.
Vile wamegoma, tuko na shida kwa sababu wale wagonjwa hawapati matibabu, sisi wale tumepona na tunataka madawa hatupati, inakuwa ni shida. Sasa hiyo ndio inatuadhiri zaidi.
Madaktari nao ndio hao wamegoma. Saa zingine unaenda pale ile matibabu yenye unataka unatumwa kwa hospitali za nje. Kama saa hii nilienda pale nikaambiwa nipigwe picha MRI. Kupigwa picha MRI pale nje ni pesa mingi, na saa hii umetumia pesa imeisha. Na ingekuwa ni pale kwa hospitali yetu ya serikali inakuwa matibabu ni bei rahisi kuliko hospitali za nje.
Mhisani Jane Francis ambaye alinusurika kutokana na ugonjwa wa saratani kwa takriban miaka 6 sasa, anatathmini hali ilivyo kwa wagonjwa anaotangamana nao,
Kansa unaposimamisha matibabu iko na risk ya kuenea mwili wote, inaitwa metastasis, na iko pia na risk ya kurecur unapotibiwa alafu unasimamisha, maybe saa ingine umekosa. Mara nyingi sisi huwa tunakosa pesa. Sasa daktari wakienda nao, hata hiyo sasa ni shida.
tegemeo lao likisalia tu kwa Mungu, huku wakiimba nyimbo za Injili na kupokeza maombi yao kwa Mola ili angalau mwanga wa dalili za mgomo kusitishwa uonekane. Hofu inazidi kutanda miongoni mwa wagonjwa wanaougua saratani, wengi wakihofia kutopata matibabu, hasa wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea. Je, ipo heri ya kesho? Fridah Mwaka, KTN News, Kawangware, Nairobi.
Tukirudilia taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba muungano wa madaktari KMPDU.